Karibu sana mtazamaji wa Ngasa Online TV, ikiwa tunaendelea kukupa update na taarifa mbalimbali. Tunafahamu kuwa msanii na aliyekuwa mbunge wa Mikumi Joseph Haule almaarufu kama Professor Jay anaumwa kwa sasa, na siku za hivi karibuni familia yake iliweza kuruhusu watu kuweza kumchangia kwa ajili ya kuendelea kupata matibabu. Sasa taarifa nilionayo ni kuhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameelekeza kuwa kuanzia sasa serikali itagharamia matibabu aliyekuwa mbunge wa Mikumi na msanii wa muziki wa kizazi kipya Bwana Joseph Haule Professor Jay anayetibiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili hadi hapo atakaporuhusiwa kwenda nyumbani. Hayo yamesemwa leo na Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu alipofika kumjulia hali msanii huyo na kuwasilisha salamu za Mheshimiwa Rais. Namnukuu Mheshimiwa Ummy Mwalimu anasema, nimefika kuleta salamu za Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye yupo safarini nje ya nchi. Amesema kuwa anatambua mchango wa Professor Jay akiwa mbunge wa Mikumi, lakini pia kazi zake za sanaa ambazo zimehamasisha vijana wengi kujiajiri kupitia muziki. Hivyo kuanzia sasa serikali itagharamia matibabu yake hadi hapo atakaporuhusiwa kutoka hospitalini, na ninauagiza uongozi wa hospitali kuleta bili zote wizarani kuanzia sasa, amesema Waziri Ummy. Aidha amesema Mheshimiwa Rais anatoa pole za kuuguza kwa familia ya Professor Jay na pia anamtakia kila la heri katika matibabu anayoendelea nayo, apone haraka ili aendelee na shughuli zake. Kwa upande wake, mke wa Professor Jay Bi Grace Mgonjo amemshukuru Mheshimiwa Rais na kusema kuwa amefanya jambo kubwa sana kwa familia yake na kuongeza kuwa hawajajuta kufuata matibabu hospitali ya taifa ya Muhimbili. Namnukuu anasema, nashukuru sana uongozi wa hospitali ya taifa Muhimbili kwa kuwa tangu tulipofika hapa walitupokea vizuri sana na hatujawahi kujutia kuwa hapa, amesema Bi Grace. Mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taifa Muhimbili Profesa Lawrence Museru amemhakikishia Waziri Ummy kuwa amepokea maelekezo na atayatekeleza vizuri. Katika hatua nyingine, Waziri Ummy amewapongeza madaktari na wauguzi wa hospitali ya taifa Muhimbili kwa kazi kubwa wanaoifanya katika utoaji wa matibabu ya kibingwa yanayotolewa na Watanzania na kuahidi kutatua changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo katika kufanya kazi. Kwa update ya taarifa zaidi, endelea kufuatilia Ngasa Online TV ili uendelee kupata taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kutufikia. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, na usisahau kubonyeza kikengele ili uwe mtu wa kwanza kupata notification ya habari mpya inapowekwa. Kutoka hapa makao makuu ya Ngasa Online TV, jina langu ni Abdullah Juma.